Huyu dalali yuko wapi?
Au basi kuniuliza yuko wapi Igo? Kwa sababu tumemwacha tukaenda kuzungumza wote kule ndani.
Nilikwambia kuwa makini sana. Ona sasa kesha toroka. Na hao madalali huwa wana mdomo sana. Na siri zetu kasha zifahamu zote. Zote.
Ah, unakosea Igo. Wewe sio kunilaumu mimi bana. Inapaswa tuangalie namna ya kumtafuta ili tumpate kwa sababu amekimbia. Wewe tumemwacha hapo tukaenda kuzungumza kule. Huyu atakuwa ni hapa hapa, kwa tufanye pesa kumpata. Kabla hajafika mbali, atakuwa hapa hapa.
Tuondoke sasa.
Okay, twende.
Kama preni hiana. Hiana. Nilikutegemea sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Vipi mdogo wangu, umeamka? Naona ulikuwa kwenye usingizi mkali sana.
Kumbe ni wewe dada.
Ndiyo.
Afadhali hata umekuja. Yaani nilikuwa nimelala hapa nasikia vitu vinapita masikioni, hata sielewi. Yaani afadhali hata umekuja uniangalie dada.
Basi sawa mdogo wangu, lala hapa nikuangalie. Hamna kitu mdogo wangu, utakuwa ulikuwa unaota tu. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu. Amenaswa na mtego wangu kirahisi tu. Hivyo basi atajuta kwa nini amenipa masikio yake.
Kama preni hiana. Hiana. Hiana.
Mimi nisikufiche ndugu yangu. Haya maisha ya kukimbizana kama kuku, kama sungura, kaka mimi nimeshayachoka. Masuala ya kukimbizana kimbizana kumtafuta Mina, sijui kutafuta pesa imeenda wapi, mara ukimbizana yule jamaa Donka sijui Donka. Kaka, nimefika mwisho. Nimeshindwa. Inakuwa sasa tunaishi bila amani. Tunaishi, yani hata tukiona tu jezi yoyote ya askari, tunahisi Donka huyu hapo. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi haya maisha nimeshindwa. Ninachokuomba ni bora tuhame huu mtaa, twende tukafanye maisha yetu mengine.
Masa. Igo, hapa hatuwezi kuhama. Ni sehemu ambayo tumeizoea kabisa, unajua. Hii sehemu tumezoea kufanya madili yetu yale. Unaposema tuhame, tuhame twende wapi? Kumbuka, hii ni sehemu salama kwetu. Alafu hicho kitu unachokisema wewe kisikupe wasiwasi wala kisikufanye sasa akili yako ikawaza kuondoka hapa. Hebu acha mawazo ya kipumbavu na ujinga. Hapa tutaishi na tutohama.
Unazungumzia pesa brother? Hizi pesa tutazipata, tutaishi vipi sasa? Pesa zinatufanya tunakosa amani, tunakosa furaha, tunashindwa kufocus na mambo mengine kwa sababu ya pesa. Eh? Pesa bila amani ni nini? Pesa inatufanya sisi tunakosa sasa furaha. Tunashindwa kufanya mambo ya maana. Unaelewa unachokizungumza? Nachoka.
Igo, sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Tena sikia kwa makini. Sasa nahitaji utulize akili yako nisikilize ninachokwambia. Hivi Igo, unawezaje na wewe na akili zako ukakubali tumwachie mtoto wa kike pesa zile alizochukua? Kwa nini tusifocus, tusipambane mimi na wewe tupate zile pesa ili tubadili maisha yetu, tutengeneze maisha yetu? Na unajua kabisa kwenye hii dunia pasipo pesa hauwezi ukaishi, pasipo pesa hauwezi ukaheshimika. Pesa ndio inafanya unaishi, unakula, unaenda chooni. Hebu ondoa mawazo ya kipumbavu na ujinga. Igo, wewe ni mtu nayekuamini sana na ni mtu ambaye nilikuchukulia mtu makini kwenye plan, kwenye mawazo. Leo hii unakuja kunipa mawazo ya kipumbavu.
Evans, inafika sehemu nakata tamaa, inafika sehemu natamani kurudi nyuma, lakini yote unayozungumza ni sahihi ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukatisha tamaa, kwa sababu huu mchezo tuliingia wote na tulizigawa, tucheze wawili, kule acheze mwingine. Kwa ndugu yangu, sawa, tuko pamoja.
Vipi mke wangu, unaumwa?
Niko sawa tu.
Hapana, usiniliwaze mke wangu, ili hali huenda unaumwa. Nieleze ukweli nikupeleke zahanati.
Hapana, nilikuwa nahisi homa na kizunguzungu, ila kwa sasa hivi nimetapika, niko sawa. Endapo hali ikiwa hivi hivi nikawa mnyonge, nitakwambia twende zahanati.
Sasa unajua wewe ni tunu ya pekee kwangu isiyo na kifani, na ninakuthamini kama mimi mwenyewe. Jitahidi, endapo huenda unaumwa, nieleze tuwahi zahanati upate matibabu.
Sawa mume wangu, hata usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Kama hali yangu ikiwa vibaya hivi nitakwambia twende zahanati. Hata usijali kuhusu mimi.
Sawa mke wangu, ila hakikisha unanishirikisha kwa ukaribu sana. Nakuthamini na ninakupenda. Sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo, wala sipendi kuona hali yoyote mbaya inakupata. Wewe ndio wa pekee kwangu katika mazingira haya. Nakuthamini na ninakujali. Tena sasa naomba kitu kimoja. Leo nitabaki kuiangalia afya yako, sitaondoka kwenda kwa shughuli zangu wala popote. Nipo ndani na endapo lolote litatokea niite kwa haraka. Sawa mke wangu?
Sawa.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Ali, mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Nashukuru nimekutana na wewe, maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Na mara mwisho nakumbuka nilizungumza na wewe kuhusu nyumba, na nikakwambia endapo ukipata unipe taarifa, na ndio yalikuwa makubaliano yetu, lakini nashangaa sikupata majibu mengine. Vipi, umefikia wapi?
Mtu akikuangalia na kuona ni dada mzuri sana, yaani ni dada anajielewa, mwenye heshima zake, lakini kumbe bure kabisa. Hivi wewe unajua ulichonisababishia mimi? Yaani biashara yako imegeuka baadaye kuniletea mimi matatizo. Hivi wewe Mina ni wa kunisababishia mimi mambo kama yale Mina?
Mambo gani tena unazungumzia Ali?
Unajua usijifanye kama uelewi Mina. Wewe umesababisha mimi mpaka kutekwa, kuniletea majanga ya kila ajabu. Eh? Mimi nilijua tunafanya biashara vizuri tu mwanzo, kumbe wewe ni bure kabisa.
Wewe wakunisababishia mimi mambo kama yale, mimi nimetekwa, majanga mengi nimepitia kwa ajili yako. Eh? Mimi najua tunafanya biashara tu, kumbe una mambo mengine kichwani.
Ali, sasa mimi nahusiana vipi na watu waliokuteka wewe? Sikuelewi.
Mina, yani mimi nadhani nikwambie kitu kimoja. Biashara mimi na wewe sitaki tena. Na mazoea sitaki kabisa. Na nadhani unanielewa ninapomaanisha. Wewe wakunitumia mimi watu ambao siwajui, sijui shida nini, wananikaba, wananiteka. Wewe unajua mangapi nimepitia mimi?
Ali, usifike huko tafadhali.
Sitaki kuongea maneno mengi Mina. Yaliyonikuta nayajua na yanatosha kabisa. Sasa sitaki tena kuanza kuongeongea sana. Biashara mimi na wewe sitaki, na mazoea sitaki kabisa. Nadhani umenielewa Mina.
Ali, lakini mimi sijui chochote kuhusiana na wewe aliyokukuta.
Yaani kiukweli hata nashindwa kuamini. Yaani mtu akikuona anajua ni mdada mzuri kabisa, mwenye heshima zake, unaojitambua, ila kumbe mdada bure. Wewe unakuja kunifanyia mambo hayo mimi? Sasa iko hivi, kuanzia leo na kuendelea sitaki kabisa mazoea na wewe. Nadhani umenielewa.
Ali.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Halo. Donka niambie. Sawa. Tunakutana wapi? Sawa, haina shida. Haya.
Nilikuamini sana, nilikutegemea
Neiwa. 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 Ama kweli muda umefika wa kuishi maisha kama jehanamu. Ni muda wa kulipa dhambi ambazo baba yako alinisababishia mimi. Tuliishi kwa mateso kwa sababu yenu. Tafadhali, kanyoka kadogo uliye nasa katika mfereji ambao huwezi kutoka. Wewe ni kunguru mdogo sana. Tena kwangu umefika, kwa sababu utakuwa mtu wa kuombaomba kila siku. Utaishi ukitamani kufa wala hutakufa. Pumbavu.
Nani? Nani yupo hapa? Mbona kama siku ya leo umetulia sana? Alafu mbona sikii chochote? Kwani nimekuweje masikioni mwangu? Sikii vitu hata vinapita barabarani. Sikii hata ndege zinalia. Au ndo masikio na yenyewe yameanza kuugua tena.
Nilikuamini sana, nilikutegemea sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Sana. Nilikuamini sana.
E Mungu wangu, hii mimba itakuwa ya nani kati ya Donka na mume wangu? Vipi kama ikawa ya Donka na mume wangu akajua itakuwaje? Nimeisha mimi jamani. Na nitaanzaje kumweleza mume wangu nina mimba?